Kiungo miongoni mwa viungo vyetu ikiwa tunakitumia matumizi yanayowafikiana na sheria, tumepatia. Ikiwa tunakitumia matumizi yanayopingana na sheria, tumekwenda sivyo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, hakika Mwenyezi Mungu hatazami sura zenu na wala hatazami mali zenu za aina yoyote alizokupeni, lakini anatazama nyoyo zenu, ndizo anazozitazama, na amali zenu ndizo anazozitazama. Mahusiano kati ya sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima tuzinduke kwa kuyatengeneza yawe mazuri. Macho tuyatumie kwa kutazama vilivyo vizuri, tusitazame vilivyo vya haramu. Lakini masikio tuyatumie kusikiliza yaliyo mazuri, tusiyatumie kusikiliza yaliyo haramu. Na mikono tuitumie kuyafanya yaliyo mazuri, tusiitumie mikono kwa kuyafanya yaliyo ya haramu. Na miguu tuitumie kufuata yaliyo mazuri, tusiitumie kufuata yaliyo haramu. Na kila kiungo miongoni mwa viungo vyetu yatakikana tukishughulishe kwa kukitumia katika yaliyo mazuri na kujiepusha na yaliyo ya haramu. Hapo tutakuwa tumepatia kumuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna ya kutumia viungo alivyotuumbia. Vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, aktharu khataya ibn adama fi lisanihi, makosa mengi ya mwanadamu husababishwa na ulimi wake. Makosa mengi ya mwanadamu husababishwa na ulimi wake. Maana yake viungo vingine visivyokuwa ulimi vina makosa, lakini haviufikii ulimi. Ulimi wako unautumiaje ndugu yangu katika maisha yako? Huu ni uzindushi Bwana Mtume anatuzindua tupate kuuchunga ulimi, tuutumie matumizi yaliyokuwa mazuri. Ulimi unautumiaje ulimi wako katika maisha yako, wewe na familia yako, wewe na jamii yako, wewe na wafanyakazi wako, wewe na mabosi wako, wewe na wakubwa zako, wewe na wadogo zako. Ulimi wako unautumiaje? Amali ya ulimi anaitazama Mwenyezi Mungu popote unapoutumia ulimi wako. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, almuslim, alifu na lamu iliyoko hapa ni ya kamali. Kwa hivyo si kila Muislamu anazungumzwa hapa. Asema almuslim, Muislamu aliyekamilika, man ni kila ambaye salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, viungo viwili. Muislamu aliyekamilika pasi na kujali utaifa wake wala ukabila wala jinsia wala zama. Muislamu aliyekamilika, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni kila ambaye Waislamu wenzake wanapata amani kupitia mkono wake na ulimi wake. Amali za mkono wake haziwanyimi amani Waislamu popote walipo. Amali za ulimi wake haziwakoseshi amani Waislamu popote walipo, bali amali za mkono wake na amali za ulimi wake Zinawapa amani Waislamu popote anapokuwepo. Huyu ndiye Muislamu aliyekamilika. Waislamu wenzako unaishije nao kupitia amali za mikono yako? Unaishije nao kupitia amali za ulimi wako? Amani wanaipata? Mafuhumu mukhalafa ya hadithi hii ni kwamba Muislamu yeyote ambaye Waislamu wanakosa amani kupitia mkono wake na ulimi wake, Uislamu wake haujakamilika, Uislamu wake una mapungufu, unatakiwa utazamwe upya, urekebishwe upya. Na marekebisho ya kurekebisha Uislamu wa mtu huyu ni kutengeneza mkono wake na kutengeneza ulimi wake. Lakini Muislamu huyu aliyekamilika, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pia kamzungumza kwa sura ya kuonesha kwamba ni mwepesi sana kuishi na jamii, yaani kila mtu anaweza kuishi naye huyu. Kwa nini? Kwa sababu ya Uislamu wake ukiwa umekamilika unamfanya kuwa laini Muislamu huyu. Anawezekana kuishi na mtu yeyote popote anapokuwepo. Akasema Bwana Mtume Muhammad, ahabbu al-a'mali ila Allahi ba'da al-faraidhi idkhalu sururi ala al-muslimi. Alif na lam katika almuslimi ni ya kamali pia. Si kila Muislamu ni rahisi kumfurahisha, lakini Muislamu aliyekamilika ni rahisi sana kumfurahisha. Moyo wake ni mwepesi kupokea furaha, hata kama ataambiwa dogo lililokuwa zuri, hata kama atafanyiwa dogo lililokuwa zuri, moyo wake unakuwa mwepesi sana kuzalisha furaha. Muislamu aliyokamilika. Na kwa kumfurahisha Muislamu huyu, hao wanaomfurahisha wanapata mafungamano yaliyo mazuri kati ya wao na Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume anasema ahabul a'mali ila Allahi, amali aipendayo zaidi ya amali zote Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, baada alfaraidhi, baada ya kutekeleza faradhi, idkhalu sururi ala almuslim, ni kuingiza furaha ndani ya moyo wa Muislamu aliyekamilika. Ukiingiza furaha ndani ya moyo wa Muislamu aliyokamilika, umefanya amali aipendayo Mwenyezi Mungu zaidi ya amali zingine, baada ya kutekeleza faradhi. Na faradhi ni ncha mbili. Faradhi ni ncha mbili. Ncha ya kwanza, kuna amri katika sheria zenye maana ya ufaradhi. Amri zile zilizopo katika sheria zenye maana ya ufaradhi, akizifanya Muislamu amri hizo, ametekeleza ncha moja ya faradhi. Ncha ya pili ya faradhi ni kuacha yaliyo ya haramu. Kila la haramu mtu akijiepusha nalo ametekeleza faradhi, kwa sababu la haramu kujiepusha nalo, kitendo cha kujiepusha na la haramu ni cha faradhi. Kwa hivyo huyu Muislamu huyu baada ya kutekeleza faradhi inayotokana na amri au kutekeleza faradhi inayotokana na kujiepusha na ya haramu, akaweza kuingiza furaha ndani ya moyo wa Muislamu aliyekamilika, amefanya kitendo akipendacho Mwenyezi Mungu zaidi ya vitendo vingine. Kwa hivyo Muislamu aliyokamilika Anatengeneza mafungamano yaliyo mazuri kati ya Waislamu wengine na muumba wao Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo i'tisamu anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuikamata. Tunaathiriana vipi kupitia Uislamu wetu ndani ya jamii zetu? Ni athari gani tunayoizalisha kati yetu kupitia Uislamu wetu? Hii inatakikana kila Muislamu azinduke nayo. Athari gani anaishi nayo katika maisha yake na Waislamu wenzake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa